Bwana Yesu asifiwe. Niombe kitu kimoja. Sawa? Kama mlivyokuwa mnaruka hapa kama ndama, si ndio? Tuchangamke hivyo hivyo. Huo huo ushirikiano. Somo ni gumu, lakini hilo hilo nisikia amina za kutosha. Haleluya. Nisiposikia amina za kutosha, maana yake watu wanasinzia, na tutalisikiliza neno tukiwa tumesimama. Amen. Ehe. Leo wanahudumu mgambo. Kwa hiyo nikisikia tu hamna badala ya amina, najua wanasinzia, wasimame. Ili mwenye usingizi tujue kitu kimoja, kama kweli una usingizi waanguke vizuri. Somo letu tunaoenda kujifunza kwa dakika hizo chache mbele ni somo gumu kabisa kwa kizazi hiki, lakini somo zuri sana kwa ufalme wa Mungu. Amen. Linasema hivi: dhambi ya zinaa na uasherati inaua hatima zetu. Nishaanza kusikia mama yangu. Dhambi ya zinaa na uasherati inaua nini? Hatima zetu. Hii maiki naomba uweke power. Yaani nataka hapa leo nauli nimekuja nao ya kunirudisha buku inanitosha. Nataka nishamaliza kukanyaga hapa napotelea kwenye migomba nyumbani. Mwenyekiti utakuja kukusanya kondo wako. France, weka vizuri hii maiki hadi waliolala kule wasikie. Mmenielewa nilichosema? Rudia hicho kichwa. 1 2 3. Na usherati eh? Nyinyi nisomeeni tu vya kwenu. Sawa. Niombe waliooa na kuolewa simameni. Baba James ni kama vile nilimuona wakati tunaruka kama ndama. Wanawake hamna walioolewa hapa? Eh? Wapo njiani. Usiku huu saa 8 wanaenda wapi? Mungu awabariki sana, naomba tukae. Kwa maana yake kama hukusimama wewe ni bachelor, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo kwa nini nimewasimamisha? Tutaelewana mbele wakati nafafanua, nina makusudi yangu. Na hili somo linatuhusu wote tuliooa na kuolewa na ambao hatujaoa na kuolewa. Kivipi linatuhusu? Tunaposema mambo ya uasherati, uasherati inahusisha ni mtu ambaye hajaoa na kuolewa kufanya tendo la ndoa. Nimesemaje? Hiyo ndo sauti mlionayo. Nimesemaje? Dhambi ya uasherati nimesema tafsiri yake ni nini? Eh? Haya, 1 2 3 twende. Tunashindana sauti wa huku na wa huku. Mnajua kwa nini mnashindwa kutamka? Wengi wenu ni wahanga wa hilo tatizo. Usicheke. Yaani uzuri nimekaa kwenye makundi ya vijana wakati nipo shule tangu nikiwa sekondari mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo yani mimi hata unidanganya mpaka sasa hivi.
Na mimi mwenyewe bado ni kijana, kwa hiyo naelewa. Amen. Haya, tuanze wa huku upande huu. Nimesemaje kuhusu? Maana nikikuacha hapo huko mbele hutanielewa. Nimesemaje kuhusu nani? Uasherati. Kwa hiyo huku ni Christopher tu ndo yupo. Haya, huku ni kitendo cha mke wake. Ujue wana masiara hawa. Nimemaliza. Muulize jirani yako. Cha pili, kwa pamoja zote hizi zinaitwa dhambi za zinaa. Point nani, kipengele cha pili ni uzinzi. Uzinzi ni kitendo cha mtu mme au mke kufanya tendo la ndoa na mtu asiyekuwa mke wake au mume wake. Kwa Kiswahili cha sasa wanasema mchepuko, nyumba ndogo, sui kidumu, kikolonto, kikoleo, vyote jaza mwenyewe. Wewe jua tu ni mume wa mtu anatoka, aidha hata kama ni msichana ambaye sio mke wako, awe ni mke wa mwenzio mwingine, awe sio mke wa mtu, ila wewe unajijua una mke na umeenda kulala na mwanamke, sio mnanielewa nilichokisema? Ndio maana nikasema hili somo, ndio maana niliwasimamisha waliooa na kuolewa. Kwa hili somo lina balance kote, msije mkasema jamaa kaja kutusema sisi vijana. Hamkawiagi kusema hilo. Hili somo ni la wahanga kuanzia kwa vijana mpaka wazee. Mnanielewa ninachokisema? Hata kama huyu mzee angekuwepo hapa, tuna maaskofu wanasumbuliwa na hili hapa kipengele hiki. Wanachukua wake sio wa kwao. Ila huku tai ndefu kama mikia ya nyumbu kanisani. Mnanisikia ninachokisema? Sasa wewe endelea kucheka cheka, hili somo ni serious, yani litakuwa somo tulisikilize, machozi yanatutoka ya kujihurumia, kwa sababu hii dhambi kwa mtu anayoifanya imeua hatima za watu wengi sana. Nitakwambia kwa nini hata Biblia imeichambua hii dhambi kwa kina kuliko dhambi zote. Kila dhambi ni dhambi, ndio zitatukosesha kwenda mbinguni, lakini hii dhambi ina kaugumu kake. Sio unanielewa ninachosema? Nisikia amina kubwa nilisema. Nikiwakumbusha mara ya tatu, tunasimama tunalisikiliza neno tukiwa tumesimama. Kwa sababu hili somo ni gumu mno, itabidi watu wawe wamesimama ili waelewe. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 hadi wa 20. Naomba mnisomee, mimi sina Biblia hapa, ili msiseme jamaa anatusomea ya kwake. Sijaja na Biblia makusudi. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 18 hadi 20. Mstari wa 18 hadi wa 20. Wape hiyo wasome. Na wale wa mtandaoni msikie kabisa, msijifanye hamsikii. Nyinyi hapo, nyie wa mtandaoni mnaotupa. Na hapa hamhubiriwi na mzee wa ni mwinjilisti. Amen. Si tumeitwa kurudisha kondoo kwenye zizi la Bwana.
Sura sita ngapi?
Sura ya 6 18 hadi 20.
Biblia au neno la Mungu linasema, ikimbieni zinaa,
Ndiyo. Ikimbieni zinaa.
kila dhambi aitendayo mwanadamu
Kila dhambi aitendayo mwanadamu
ni nje ya mwili wake,
ni nje ya mwili wake,
ila yeye afanyaye zinaa
ila yeye anayefanya dhambi ya zinaa
hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Au hamjui ya kuwa
Au hamjui ya kuwa
mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu,
mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu
aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu?
aliye ndani yenu, ambaye mmepewa na Mungu?
Wala ninyi si mali yenu wenyewe,
Wala ninyi sio mali yenu wenyewe,
maana mlinunuliwa kwa thamani.
maana mlinunuliwa kwa thamani.
Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Naomba ukae baba.
Amina.
Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie. Nisikilize. Kuna mtu hapa ana miaka chini ya 10. Chini ya miaka 10, naomba usimame. Yupo hayupo? 13 kwenda mpaka 15, naomba wasimame. We Martha, Rebeka yuko. Rebeka yuko wapi? Umo umo 12 si. Naomba mvipishe vikae viti vya mbele. Hao watoto naomba waje wakae viti vya mbele. Yaani angalau nyinyi tunaweza tukaokota. Kuna wazee huko walishapotea, kwa angalau nyinyi tuwaokoe mapema. Kakisinzia Anita unakapiga kwenzi kaamke. Akae mkubwa mmoja akaepo hapa, msiwaache peke yao hapa. Vikisinzia mnaviamsha, nataka angalau tuokoe hivyo. Nisikilizeni. Mnanisikia wapendwa? Mnanisikia? Iko hivi. Kati ya kitu, ngoja nikutajie dhambi kuu tatu ambazo saa hizi zinalitesa kanisa. Tumetoka kufundishwa kujaa Roho na tukaombewa tumejaa Roho. Kati ya kitu kinatuondoa kwenye uwepo wa Mungu, kwenye ile maana ya Upentekoste, cha kwanza ni dhambi ya zinaa. Hiyo dhambi ya zinaa ndani yake ndo kuna uzinzi na nini? Na uasherati. Kwa hiyo usije ukasema ni dhambi ya zinaa, uasherati, sio tatu. Zinaa ndo inajumlisha hayo mawili. We cheka, bado utakuwa unalia utakapokuwa umepoteza uchungaji wako wa baadaye. Mnanielewa ndugu zangu? Kitu cha kwanza, dhambi namba moja inayotesa ulimwengu sasa, awe mtu ameokoka hajaokoka, ni zina. Mnasemaje? Leo si Ijumaa. Pita huko wanakouza vinywaji vikali. Pita tu saa hizi mji watu umechangamka huko, fujo, vurugu, dhambi ya zinaa inatendeka usiku kwa wingi. Mapenzi kwa ujumla ndo yanaitesa dunia. Mpaka kuna watu wanajinyonga, watu wanauana. Leo nimeona jamaa mmoja huko ni wapi? Ni Mbeya? No, Njombe. Amemchinja mke wake kwa sababu ya wivu wa nini? Wa mapenzi. Unanielewa? Leo hiyo imetokea leo, nilikuwa napita mtandaoni naangalia hapa, polisi wamemkamata huyo bwana, amemchinja mke wake kwa sababu amesikia anachepuka na jamaa. Akasema ngoja tukose wote. Kitu cha pili kinachoitesa dunia ni vyeo. Saa hizi vyeo navyo ni shida. Iwe kwa wanasiasa huko duniani, watu wanawekeana mpaka sumu, wanapigana risasi. Trump juzi zimemkosa, kaondoka na sikio risasi. Hiyo ni kwa sababu watu wapinzani wake wanahisi jamaa anaweza akaingia wapi? Makanisani. Leo hii watu kuwekeana sumu watumishi wa Mungu sio shida. Kisa mtu anataka naye labda awe askofu, awe mwangalizi, awe na hivyo. Wengine mpaka wenyekiti wa kwaya tu, yani tunataka na kuuana. Bwana atuhurumie sana. Hiyo dhambi namba 2 hiyo inatesa dunia. Vyeo, kanisa pamoja na watu wa duniani, mambo haya ya madaraka.
Wewe unaona mnaenda kupiga kula, watu washaweka kula zingine kwenye box. Unajua wanachotafuta ni nini? Si madaraka. Mtu anaanza kupigisha kula hewa mapema. Si uchaguzi mwaka umeona, nimeona taarifa sehemu mbalimbali, yani tu kula za maoni, nani agombee ujumbe wa nyumba 10, watu wanachakachua kula. Hivyo hujajiuliza hili ni balaa? Nyumba 10 watu mpaka wamegomea, yani uchaguzi, maandamano. Nimeona Mwananyamala jana maandamano, hatutaki kwa sababu tunayemtaka aje awe agombee. Sio kwamba ni uchaguzi, tunayemtaka aje agombee. Ameanza kuhujumiwa mapema, nyumba 10. Sasa kwenye urais si hapa tutauana. Mwakani kimbembe kipo. Mnaogombea mjipange. Kama una Mungu sali sana, kama una mganga kwa kweli nenda kabisa akupe hilizi nyingi. Mwakani kimbembe kipo. Mnanielewa eh? Namba 3 ni pesa. Pesa, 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 pesa. Nayo imefanyika, imekuwa sasa, imekuwa ni kitu ambacho sasa inasababisha dhambi nyingi sana. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa leo naomba tuzungumzie hili baba lao zinaa. Kikawaida ndugu zangu, niwaambie nyinyi mnaonisikiliza hapa na mlioko huko mtandaoni, mnaotutazama na kutufuatilia, hakuna mwanadamu aliyekuja kuzurura duniani. Mwambie jirani yako hukuja kuzurura duniani. Mwambie asikie. Mungu amekuleta ufanye kusudi lake. Sasa leo, kwa kuwa leo sijaja kukufundisha namna ya kutambua kusudi lako, lakini tu ujue kwamba liko kusudi ambalo Mungu amekuleta ulifanye kabla hujaondoka duniani. Kuna wengine tayari mmeshatambua kusudi lenu, wengine tayari ni waimbaji, mmeshajijua kwamba mmekuja duniani umtukuze Mungu kwa njia ya uimbaji. Wengine wamekuja kuhubiri kama hivi, wengine ni washauri, wengine tu ni watu wa kutia moyo, watumishi wa Mungu. Kila mtu ana kazi, wengine ni mitume, wengine ni wachungaji. Hapa mmekaa hapa, japokuwa wakati bado tu Mungu hajakwambia uanze kulifanya serious lilo kusudi la Bwana, ila hakuna hata huyu. Bwana atusaidie sana. Hakuna aliyekuja kuzurura. Na kama ulikuwa unajua umekuja kuzurura, hata kama bado unakunywa pombe, bado unafanya hizo zinaa, wewe hukuja kuzurura. Liko kusudi la Mungu. Ukikaa vizuri na Mungu, ukatubu dhambi zako, ukamsikiliza Mungu kupitia Roho Mtakatifu, iko kazi Mungu aliyokuleta uifanye duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ya mwisho mnasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko kusudi umeletwa kuja kulifanya. Na kama liko kusudi, ndio maana shetani naye anapambana. Sikiliza nikwambie uzuri, hapa tuko vijana wote. Na muda ambao Biblia inaniambia kitabu kile cha kitabu kile cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Anasema ni vema mwanadamu wakati wa ujana wake aanze kuambatana na nani? Na Mungu. Hatutasoma Mhubiri sura ya 12:1 kwamba Sulemani anashauri. Huu ni Sulemani, maneno ana atamka uzeeni kabisa, umri umeenda, baada ya kuwa na yeye amepotoka kwa sababu ya zinaa, na yeye alipotoka akaoa wanawake mia ngapi? 700 na michepuko 300. Kwa hiyo kama wewe unafanya hayo mambo, ndugu yangu, wewe bado, yani bado sana. Huyo mke mmoja jasho linakutoka na ushaanza michepuko na yenyewe itakuua. Mwenzio alikuwa nao wake 700. Hata hao ndugu zetu Waislamu wanawake si wake wanne, hao wanne wenyewe jasho linawatoa, wenzao walikuwa nao 700. Kwa bora ubaki na mmoja, ambao ndio kusudi la Mungu, ni mume na mke mmoja.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa Sulemani uzeeni, hekima imeshamrudia baada ya kumrudia Bwana. Anasema ni heri mwanadamu angali akiwa kijana ambatane na nani? Na Mungu. Kwa nini ukiwa kijana? Ukiwa kijana ndio una nguvu. Hata Timotheo anasema unakuwa bado una nguvu, akili bado inafanya kazi vizuri, kila kitu bado kiko vizuri, hata utafutaji wa hela bado uko vizuri. Si tumefundishwa hapa hizi kanuni za saving huwezi kuzianza uzeeni una miaka 60 ukatoboa. Wewe utakuwa unakusanya hela za jeneza lako. Ukianza kusave na miaka 50, yani wewe tayari raia pacha. Tayari ushaanza kuambiwa usile vya chumvi sana, sukari sana, punguza. Tayari wewe ni marehemu mtarajiwa. Ukianza kusema eti nina save hapa, eti future, future ipi? Mkiwa na nguvu 80, kawaida miaka 70, na saa hizi kwa kizazi hiki, kwa sababu ya dhambi ya zinaa, hata kufika miaka 50 imekuwa ni shughuli. Watu wanakufa mapema kwa sababu dhambi zimezidi. Mungu anaona hata hana sababu ya kwenda kutunza jitu zinzi. Unaiba wake za watu bado hata hujaoa, unafikiri wewe utafika miaka 60? Wewe utakuwa umeua ndoa za watu wengi. Mungu anaamua tu kuruhusu shetani akunyonge mapema. Sema amina unayefanya hivyo na upone. Bwana atusaidie sana. Sikiliza nikwambie, hakuna aliyekuja kufanyeje? Kuzurura. Kila mtu ana kusudi la Mungu zuri kabisa kwenye maisha yake. Yeremia akiwa kijana wa miaka 20, Mungu anaanza kumtumia kuwa nabii. Anajitetea, mi bado kijana mdogo ni no. Akasema wewe, nimeweka haya, nimeweka neno langu kinywani mwako, nilichoweka kinywani mwako ndicho ukakiseme. Kwa maana yake Mungu anapotaka kututumia, yeye anaweka maneno yake kinywani mwetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Akiwa kijana wa miaka 20, Yeremia anakuwa nabii mkubwa aliyetabiri mpaka ujio wa Yesu Kristo wa Agano Jipya. Sasa wewe na mimi hapo umekaa tu kazi kutafuta mabinti za watu, kazi kutafuta wanaume za watu. Unasema kuna kamsemo siku hizi eti mume wa mtu ni mzuri kwa sana, anajua kuhudumia. Mnaona mnavyojidanganya kutafuta wa kwako, ila kuiba wa watu hujambo, na kujifanya waamuzi walimu wa mahusiano mitandaoni, ila hamjaoa na kuoa hamtaki. Unaogopa utaibiwa na wewe wa kwako, kwa sababu umekuwa ukiiba wa wenzako. Bwana na akukemee katika jina la Yesu siku wa leo, na upone, uache hiyo tabia. Na nyinyi under 17 nimewaita hapa, under 20 nyinyi 12, 13, yamkini hamjaanza, angalau tuwaponye ponye, mkae mbele, gombo liwafyatue mapema, akili zikae sawa. Hayo mazee amekaa huko nyuma, yamkini alishaanza huko kupotea. Amen. Nisikilize kwa umakini. Hii dhambi ukicheka nao ndugu yangu, Biblia imesema ikimbie zinaa, kwa sababu dhambi zote anazozifanya mwanadamu ni nje ya mwili wake. Unajua kusema uongo yani haikuumizi sana kivile, lakini dhambi ya zinaa, ngoja nikuonyeshe. Ukifanya tendo la ndoa kinyume na utaratibu wa Mungu, kwanza mwili unahusika, akili inahusika, roho inahusika. Kama mnabisha nyinyi ambao mmeshaanza mahusiano na mkapigwa vibuti, mtatueleza hapa. Wengine mpaka mnatafutaga na sumu za panya, mnataka kunywa, bora niondoke, hawezi kuniumiza hivi. Akili, kwa nini? Haya mambo yanahusisha hisia ya ndani, mwili unahusika, nafsi na roho inahusika, mpaka na akili inakuwepo pale. Uongo kweli? Kwa ni dhambi ambayo ikitendeka inagusa maeneo yote ya mwanadamu.
Kwa upande wa roho, Biblia imetuonyesha hapa, nyinyi ni hekalu la nani? Miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Manake huu mwili unapokuwa umeunajisi, Roho wa Mungu anaondoka ndani ya mwili wako. Umeona hayo madhara ya kwanza kwenye roho. Lakini cha pili, akili yako inachafuka. Mithali sura ya 6:32, Biblia inaniambia azinie na mwanamke hana akili kabisa. Sema sina akili kabisa. Huwezi kusema kwa sababu unajihurumia. Sema sina akili kabisa kama atafanya hivyo. Hiyo ni kwa wote. Baba James, yaani utakuwa huna akili kabisa ukichukua mke wa mtu au ukachukua binti ambaye sio mke, utakuwa huna akili kabisa. Ndivyo maandiko yananiambia. Tena Biblia inasema unafanya jambo litakaloangamiza nini? Nafsi yako. Hivi mnanielewa ninachokisema? Ni fundisho gumu, lakini hapa ndipo kwenye uamsho. Hatuwezi kuwa na uamsho watu ni wazinzi, watu ni waasherati. Binti hujaolewa lakini tayari unaishi kwa mwanaume. Alafu unasema tunaenda mbinguni, tunashusha wingu. Wingu lipi? Wingu la babu yako ndo litashuka, sio wingu la mbinguni. Eti tunaenda mbinguni, labda mbingu ya Morogoro kule kwa Waluguru kuna eneo linaitwa mbinguni. Huko ndiko utaweza kwenda wewe, ila sio hii mbingu za mbingu za watakatifu. Amen. Amen. Fundisho gumu kabisa, lakini hii ndo linakufanya tulete uamsho kama tutajitakasa. Tukiacha haya, wapendwa, Mungu atatembea katikati yetu kama maji. Sasa hivi tunaomba utawekewa mikono mpaka kipara kitaota. Roho Mtakatifu hashuki ng'o. Unatoka hapo unachungulia hapa penyewe tayari ushamuona yule mzuri. Tayari hapa tu tukiwa ibadani ushaanza kutamani mabinti wa watu, ushaanza kutamani wakaka wa watu. Alafu unatarajia Roho ashuke juu yako. Anashukaje? Tunasema fumba macho tuombe huko hivi. Kale kazuri, kamelaza nywele vizuri, kanaimba sauti nyororo kweli. Utoboi wewe utaishia mbingu ya Morogoro. Ila mbingu walioenda kina Musa utaisikia tu kwenye TV. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Nisikilize, hiki ni kizazi Yesu mwenyewe alikitabiri, kizazi cha zinaa. Sasa mimi nisingetamani huu nabii utimizwe juu yako unayenisikiliza usiku wa leo. Na inawezekana kwa sababu tayari Mungu ametupa mbinu, ametupa akili ya namna ya kuyakwepa haya. Anatuambia kimbia. Dhambi zingine za uongo hajasema hata ukimbia, amesema tu usiketi barazani pa wenye mizaha. Wametuimbia hata waimbaji. Zaburi 1:1 amesema tu usikae. Hajasema hata ukimbie. Kwa nini anasema kimbia? Yaani ukishashtukia hapa kuna dili la zinaa, kula mbio ikiwezekana. Mwenzetu Yusufu alikuwa chumbani kwa mkewe Potifa. Akaa tena amemwambia njoo lale nami. Na nilikwambia siku moja wake wa viongozi hao wa kiserikali wengi huwa ni ma beautiful kweli kweli, wanachagua wale jamaa sura. Wanataka presentable women kwa sababu watakuwa wanaalikwa kwenye hafla mbalimbali za kiserikali, lazima aende na mwanamke kweli hata kisura. Yaani yeye hajali kwa habari ya rohoni, haimuhusu. Yeye anachotaka mguu wa bia ili alewe vizuri. Na nyinyi ndio mnaoyataka hayo. Chagueni tu hiyo miguu ya bia. Ukifika huko ukiwa unalewa usianze kumlaumu mchungaji. Na usirudi sasa mnajua mnishauri ana tabia mbaya. Wewe si ulioa mguu, endelea kuburudika na mguu wako. Si ukuangalia tabia na sifa za rohoni. Wewe ulioa kalio, ngoja likiisha. Utaenda Mloganzila, wameshaleta hizo nani saa hizi huduma ziko, si hapo tu Mbezi utaenda, Wataweka tena na bei ni ndogo, milioni 2 tu wataweka. Likishindikana utatafuta hata la plastiki utavalisha. Si ulitaka uwatishie majirani waone mkeo ana kalio kubwa, wakati wenzako wanatafuta heaven material. Akisimama aombe uwepo ushuke, alee watoto katika adabu, wewe unatafuta kalio. Ukifikiri sijui akiwa na kalio kubwa ndio utakuwa na watoto wazuri. Na Bwana akupe haja ya moyo wako. Na shetani akikupigia kigelegele, kwa sababu najua anaenda kukuangamiza muda sio mrefu. Bwana atuhurumie sana. Anasema sisi usichokijua wewe, mwili wako huo ni hekalu la nani? La Mungu, na Roho wa Bwana aketi ndani yako. Kumbe mwanadamu, ili body tumepewa ili roho kama nyumba. Hii ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Hii ni nyumba, na kama ni nyumba ya Roho Mtakatifu linatakiwa kuwa takatifu. Amen. Manake huu mwili hujapewa kuutumia unavyotaka, hujapewa kuuchakaza. Mnanisikia nyie vijana? Nyie under 20, nyie watoto? We sema ndio. Uanze kurukia rukia vibinti vya watu kama beberu. Utapoteza uchungaji ndani yako, utapoteza uinjilisti ndani yako. Hutakuwa tena na ujasiri wa kusema hii injili. Huwezi kuihubiri kama una matatizo. Na kama utaihubiri wewe farisayo mkubwa, na utakufa muda sio mrefu. Huu ni moto. Mnanisikia? Nyie hapo, nyie mabinti, jitunzeni mpaka pale atakapoleta posa kwa mzee. Pale wajomba tukakaa na makoti makubwa. Ehe, kijana umekuja na shingapi? Tuna bargain pale. Baada ya hapo tutapiga kigelegele hapa na kupokea wewe Penina, si ni Rebeka kuwa wa kwangu. Ukimaliza sasa hapo endelea ruksa. Na Bwana atakuwa pamoja na nyinyi na atawabariki sana. Mnanielewa ninachosema? Dhambi ya zinaa inagusa mwili wako, inachafua. Nisikilize madhara yake. Madhara ya dhambi ya zinaa, kwanza inakutenga na uso wa Mungu. Kivipi? Biblia imesema, samahani, sijui mnaniroga ili nisihubiri vizuri ili na mshindwe kwa jina la Yesu. Biblia inasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Manake mnapokuwa mmechafua, kwa sababu hii dhambi inahusisha mwili. Unapokuwa umejichafua, Roho anafanyaje? Anaondoka. Akiondoka Roho Mtakatifu ndani yako, manake tayari madhara ya kwanza amekutenga na nani? Imekutenga na Mungu. Madhara ya pili ni kumpoteza Roho wa Mungu. Madhara ya tatu ni kupata mimba au kupata familia pasipo kutarajia. Kuna watu yamkini umekaa hapo ulishawahi kupata kamimba au unako umekaa hapa na hawajui kanisa, ila wewe unajua au hujui kwa sababu ya hii kitu. Madhara mengine ni mimba, yanasababisha mambo ya uzazi yaanze mapema au familia. Kuna watu mmejikuta mmeoa au kuolewa kabla ya wakati au pasipokuwa na mipango ya ndoa na familia, kwa sababu ulisababisha akapata mimba. Sasa tunafanyeje? Ndugu yangu, njoo tu tuanze kuishi. Hamjayaona hayo? Hamjayaona hayo? Kuna watu wameoana au mtu ameolewa na mwanaume, sio kwamba alikuwa amekusudia aolewe nayo kwa wakati ule, ila kwa sababu mazingira yaliharibika, alipata mimba akaiwe bwana, au kulikucha akiwa kwa mwanaume au kwa mwanamke, alitoroshwa usiku kukakucha huko. Mimi haya nimeona sana kijijini, kukikucha huko Tayari ndo ndoa ya mkeke imeshaisha hiyo. Mtu anaolewa ama anaoa pasipokuwa amejiandaa. Jamani, siku nyingine mwenyekiti, natamani nije niwasaidie sana hili eneo, kwa sababu limeangusha rafiki zangu wengi waliokuwa wahubiri wa injili wazuri sana. Watu wa hapa huwaga nina wahubiri wanajua. Inaniuma sana ninapohubiri hili somo, kwa sababu nilikuwa na watumishi wenzangu ambao tena wewe walikuwa fire kuliko hata mimi, lakini leo hii yani aisee, maisha yao hayatamaniki. Yani humwamini hata kumkaribisha nyumbani kwako. Unaweza huyu anaweza hata akatongoza hata mke wangu. Kwa sababu mtu akishaharibika, hapana. Hana mipaka. Mtu alishaharibika, Biblia mtu hana akili, si ndio Baba James? Biblia imesema hana akili kabisa. Mtu hana akili atamuogopa mkeo? Unafikiri atasema ni shemeji huyu? Hapana. Na mtu akishaharibika akili weka pembeni kabisa faida. Huyo mtu anzeni kumwombea neema akili, yani irudi, atoba, akumbuke msalabani, arudi. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kuna watu wameanzisha familia, au kama hutazingatia haya ninayoyasema, utajikuta huko kwenye ndoa pasipo kutaka. Kwa nini utampa mtoto wa watu mimba, wazee wenyewe wakorofi saa hizi? Takwambia nenda tu muendelee na maisha yenu ya laana mlioyachagua. Mbaya sana hii, na itaua vision zako zote. Huduma Mungu amewekeza ndani yako itakuwa imeshafia hapo. Kwa sababu hujui uliyeungana naye, je, ndo aliyekuwa amekusudiwa? Kwa sababu Biblia inasema Mungu atakupa msaidizi na anakuja kusaidia hatima. Sasa what if ulimess up? Umeenda na mtu tu holela, usitarajie kuna huduma, kuna utumishi huko mbele tena. Kwa kusudi alilokuwa amekuumbia Mungu litakuwa limeishia hapo. Mungu atakuwa amepata hasara. Baada ya kuwaona watu ataona tu kama vingedele mnampigia kelele duniani, na muda wote mtakufa, kwa sababu mnaishi chini ya laana. Mungu akusaidie usiwe miongoni mwa hao watu. Mungu akusaidie unayenisikiliza usiku wa leo. Uolewe kwa ndoa takatifu na kwa baraka za Mungu na watumishi wake. Sinitarajie mseme amen. Au wengine mmeshaolewa kimya kimya huko. Haya, hasara nyingine ya kufanya haya mambo ni kupata magonjwa. Kuna watu wamepata magonjwa ya zinaa, yanaitwaga magonjwa ya zinaa yanayoambukizwa kupitia tendo la ndoa. Kuna watu wamepata UTI, kuna watu wamepata kaswende, kuna watu wamepata kisonono. Umekijuaje wewe miaka 12? Ulisoma shule darasa la ngapi? Acha kunipiga mkwala. Kuna watu wamepata na lile gonjwa babu yao. Kuna watu wameambukizwa HIV kwenye hii lukaluka hii. Wengine wakiwa kwenye ndoa kabisa, amechepuka kwenye ndoa yake, kule kwenye kamchepuko ameenda kukutana na ukimwi. Amen. Kuna mtu kwenye huu ujana tayari ameshaathirika, amekula kadi nyekundu, afya yake ina kadi nyekundu tayari, ameanza kuishi maisha ya cha kutumaini sina. Na mkiimba huo wimbo wa wokovu cha kutumaini, anaimba anazama, mnaona machozi yanatoka, mnajua mwenzetu ameenda rohoni. Kumbe ni maisha ni cha kutumaini kweli. Cha kutumaini sina, huku amepiga yale mavidonge makubwa mekundu asubuhi. Mwisho wa mwezi anaenda tena pale hospitali anafata. Sio kwamba aliambukizwa bahati mbaya, nazungumzia wale ambao ni makusudi, umerukaruka. Umeona hiyo hasara? Jamani, saa hizi wanaoumwa ukimwi ni wengi mno. Na kati ya kitu nimefika Dar es Salaam 2011 nilishangaa.
Watu wa mji huu wanaogopa malaria kuliko ukimwi. Kwa nini? Niliangalia namna wanavyoishi watu, wanavyoruka ruka, watu wanavyoruka ruka kwa habari ya dhambi ya zina. Yaani hawaogopi, ila wanaogopa malaria, wanalala wote kwenye neti. Dawa za mbu hizi zinazouzwa zina soko kubwa sana kwenye hili jiji, ila sio watu kujilinda kwa kumcha Mungu na kumwogopa kuhusu zinaa. Kwa hiyo walioathirika na takwimu kwa mujibu wa shirika ili shirika la ukimwi Tanzania, hey, wengi vijana wengi hapa wameshakula red card hapa mjini. Wewe waone tu wananawili, wengine wanalaza nywele, unafikiri tu analaza nywele, shakula kadi nyekundu kitambo. Na sasa hivi sio wembamba, wamenenepa. Kwa hiyo sikalili. Washapata dozi, wananawili tu, unaona kalio hilo ndo unasema huyu ndo atanifaa kuwa mama watoto. Kumbe unabeba na ukimwi humo humo. Hatari Fred, hatari kijana wangu. Wewe ona tu wanamelemeta. Unaona kwa Mwamposa wamejazana, wanafuata mafuta ya upako. Wengine wanafuata wanataka yale ya waponye ukimwi. Wewe unaona tu wanafuata, tunataka muujiza pale, muujiza ashakula red card. Ndio maana unaona wamejazana pale. Na yeye kwa kulijua hilo mzee wa watu akaweka na kaposho, lazima uyanunue, sio bure. Na akijua kabisa hayakusaidii, nisaidieni saa hizi nina kahoteli pale Mbeya nimeshajenga. Haleluya. Wajinga ndio waliwao, nilikutuma mimi wewe ndio ukafanye ukalukeluke. Mzee wa watu anajikusanyia kahela kakuachia ulisi watoto wake. Simseme amina mnaofuata mafuta mpone ukimwi. Semeni amina. Si mnaenda mkifikiri mtapona, lakini bado ukienda kupima ngoma imo mistari miwili. Hapa mkesha ujao naomba tutakuja na vipimo vya ukimwi hapa. Uzuri mke wangu anajua hayo mambo. Na Shani yuko hapa, si ndio? Au tutawaacha ambao ni washirika wetu, tutawaacha. Nitakodi nesi pale mwisho wa lami. Alafu pia tutakuwa na vipimo vya ujauzito. Upimo uone balaa lililoko hapa. Madhara mengine mwenyekiti, niseme nisiseme? Kuna watu wamepata kansa kwenye haya magonjwa. Wanapata kansa ya shingo ya kizazi kwa sababu wanakunywa dawa za uzazi wa mpango sana. Wengine hata hawajaolewa wanakunywa zile dawa, wasijue madhara yake. Mlishaka na madaktari, hata wanandoa wenyewe hawashauriwi sana kuyatumia yale madawa. Ndio maana saa hizi makansa yamekuwa mengi sana barani Afrika, na hivyo vidonge kwa Ulaya wenzetu walishaendelea havitumiki. Kansa inaua sana wamama wetu huku Afrika kwa sababu ya hivyo vidonge. Sabinti ana miaka 13 anaanza kutumia vidonge vya kuzuia mimba mpaka anakuja kuolewa na miaka 28 amemaliza chuo kikuu. Huyu ni muuaji mkubwa, mayai yote yalishaungua. Halafu akishaolewa amekosa mtoto, anaanza kusema yani shangazi ana roho mbaya, na hisi ile nguo alinipa zawadi ile siku aliniroga. Kumbe kalishajiroga kenye, mayai yote kalishamaliza. Wakati nasoma chuo kikuu, binti mmoja darasani kwangu alitoa mimba mara 4 mpaka tunamaliza chuo. Ndani ya miaka 3 ametoa mimba 4. Sasa huyo mtu ikitokea akakosa watoto baada ya kuolewa, kuna wa kumlaumu kweli? Mabinti, kuna wa kumlaumu? Sasa mbona mnazitoa?
Mbona mnakunywa dawa za kuzuia majia wakati hamjaolewa? Yaani hamuoni mlitakuwa mwe mnalia saa hizi na kujihurumia. Korazini, ingekufaa usiwepo, maana yatakao kupata ni makubwa kuliko ya Sodoma na Gomora. Yaani nyie hata hujihurumii, kisa tu umeshindwa kusubiri wakati wa Bwana. Na kinachosababisha yote hayo ni wimbo ulio bora sura ya 3 mstari wa 5. Enyi binti za Yerusalemu, hapo na wanaume tukiwemo. Maana taifa, Mungu alikuwa anasema na taifa la Israeli kama binti bibi harusi, si ndio? Ninawasihi kwa hapana kwa hayala, msiyachochee mapenzi kabla ya nini? Ya wakati, usije ukadanganyika ukaonja. Hii ni zaidi ya bangi. Hii ni zaidi ya nini? Ya bangi. Si umeona madhara yake haya? Bora hata bangi ukivuta itakuvuruga mwenyewe, na wengine yamkini itakutuma kwenda kulima, utalima utapata mazao. Lakini zinaa inakuharibia future yako. Mnanielewa ninachokisema? Hii don't touch, yani kati ya kitu tutakao kukiogopa kama ukoma ni hii kitu. Kama umeoa umeolewa, yani hii kitu ni cha kukiogopa sana. Misali sura ya 5 anasema unywe maji ya kisima chako na utosheke kwa wanandoa, maana uishie nyumbani kwako. Amen. Hii kurukaruka imewaua na imeua familia. Kwa watu wenye ndoa, madhara mengine ni familia zinakufa. Mkeo au mmeo akishajua unachepuka, si umeona kama huu wa leo jamaa amesema tukose wote, amemchinja mke wake, kwa tayari familia hapo imekufa, watoto wamebaki yatima. Unaona madhara ya zinaa? Mnaona? Sasa sio kitu cha kuchekacheka, unachekacheka tu unachekacheka. Hii ni kitu hatari. Tayari huyu baba anaenda kuozea gerezani, mama ameshakufa. Hatima zao ziko wapi? Wanapeleka ripoti gani kwa Mungu? Tayari shughuli ya Mungu duniani imeishia hapo. No ripoti ya kurudisha, mnaenda kufanyika kuni jehanamu. Wapendwa, dhambi ya zinaa sio ya kucheka nayo. Na sisi vijana tunatamani, wengi hapa nikiuliza wangapi wanatamani kutembea na Mungu sana, wote tunanyosha, wengine mtataka kunyosha na miguu, lakini humo humo mnataka kuoana kabla ya ndoa. Unafiki mkubwa tunaofanya, mnakuja siku ile mnakuja kufungishwa ndoa hapa na mchungaji, wanasema ni ndoa takatifu, kumbe mlishajuana miaka 7 iliyopita. Unajua maana ya kuvaa lile shela? Kwa nini shela ni jeupe? Mnajuaga maana yake? Niwape historia ya shela jeupe. Yaani tunakosea pakubwa sana. Yaani kama unafanya zinaa, dhambi ya zinaa, hujaoa na kuolewa, halafu siku ile unavaa, yaani wewe ilikupasa uvae nguo nyekundu sana kuliko hata hii hapa, huu msalaba. Unajua nyekundu? Kwa sababu ulishachafuka, ulishachafua hali ya hewa, afu umejificha kwa vile tu hatujui. Nyeupe maana yake ni bikira safi, na kama basi sio bikira tufanye uliokoka, sawa ulikuwa umechafua historia yako, basi umeokoka, umejitunza kwa wakati huo Mungu anakuhesabu kama bikira, kwa sababu hutendi dhambi tena ile ya uzinzi. Bwana tusaidie sana. Yaani we ni binti safi, ndio maana unavaa ile gauni nyeupe. Hasa mtu anatuvalia ile gauni nyeupe siku ya harusi, halafu jana ametoka kufanya tendo la ndoa na huyo bwana harusi, au ni mjamzito. Na siku hizi ni muhimu sana tarehe zile za harusi kuwa tunazizingatia, viongozi wa makanisa, kwamba fulani alifunga ndoa tarehe kadhaa, mtoto amezaliwa baada ya miezi mingapi.
Jambo la muhimu sana saa hizi kulizingatia. We jamaa mmoja, na hii kitu haiangalii cheo chako wala alikuwa mwinjilisti sehemu fulani, ameoa, baada ya miezi 7 mtoto amezaliwa. Wazee walimtenga haraka sana, wakasema wewe jamaa muhuni. Kumbe uinjilisti wenyewe ulishakuponyoka kitambo. Umo tu umejikaza, unawahubiri wenzako waache dhambi, kumbe wewe huku unaenda kula mwana kondoo. Bwana tusaidie sana. Tumo tu tunafarijiana, tunaruka step pamoja humu, ila tukitoka hapa tukutane chini ya ule mwembe. Ila mnafarijiana, kwani nani anajua? Mimba, nitakunywa dawa. Endeleeni, ila mjue mnaua hatima zenu. Mungu hatatembea na wewe. Taarifa yako ulionao ni kwamba tunakushukuru sana kwa kwenda kutusindikiza kwenda mbinguni. Tunakushukuru sana kwa moyo wako mkarimu kuja kututia joto sisi tulioamua kujikana. Sisi umetuona hatuwezi kuchepuka, si umetuona sisi hatuna vifaa vya kutumia, wewe ndo kabeberu. Endelea, tunakushukuru kwa kutuletea na sadaka, tujenge makanisa, tuihubiri Injili, ila wewe hutaenda. Hiyo ndo taarifa ninakupa usiku wa leo. Sadaka yako itakapokuwepo, moyo wako hautakuweko. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi ya zinaa itakuacha jehanamu. Sadaka yako tutakuwa sisi tumeitumia huku, na shetani akusaidie sana, akutie nguvu, ila Mungu akusaidie, kwa kuwa bado nafasi ipo ya kutengeneza na Mungu. Mungu akusaidie mapema utoke huko. Sema amen. Sema amen. Hivi mnanielewa ninachokisema? Mnanielewa ninachokisema? Mimi nataka nimalizie hapa niseme hivi. Wangapi wanataka kuwa na kutembea na Mungu na kufika mbinguni? Wengine wameshajikatia tamaa. Hata kama uko hapa CV yako umeshaiharibu, bado una nafasi, madam hujafa bado kaenda jehanamu. Maana Biblia inaniambia Ibrania 9:27 kwamba baada ya kifo ni hukumu. Sasa we bado hujafa, bado unaishi, unapumua, na neno hili umelisikia usiku wa leo. Unayo nafasi ya kuanza upya na Mungu, na hiyo dhambi uiache. Na kitu kitakachokusaidia kingine, kuna watu mmeshaombewa sala ya toba kuhusu hiyo dhambi na bado hamjaiacha. Unajua kwa nini? Dhambi zingine ni rahisi sana hivyo tu ikaishia hapo. Hii dhambi ni ajabu sana. Ukimaliza sala ya toba hapo, ikiwezekana tafuta mtumishi ukaenda ukaiseme. Mtu mmoja alinifuataga akaja tukaongea nyumbani, akakiri hiyo dhambi. Mimi naamini haimtesi tena. Kuna vitu psychologically hiyo dhambi ukienda ukatafuta mtu, Bwana Swai, mimi ujue yani nikiona tu mabinti yani wananichanganya kweli. Ukasema huo yani umemaliza. Yani utapata nguvu ya ajabu sana, haijawahi kutokea. Kuliko tu uje utubu hapa kimya kimya ndio Mungu atakusamee. Lakini kwa kuwa bado hujaiconfess ukaisema hata kwa mtumishi aende, yani personally. Kwa hiyo Bwana unajua mimi na wengine kinachowasumbua ni kujichua. Yamkini hutembei na wanawake na nini, lakini unajichua. Watoto wa kiume mpo. Matokeo yake mnakuja kuishia kuwa mashoga. Lazima haya mambo tuyaseme pasipo kufumba macho. Na kati ya kitu kimeliua au kimeiua jamii ya Afrika ni kuficha ficha vitu. Sasa hii mambo ya aibu na yasemaje mbele? Lakini hayo hayo wewe unaonea aibu hapa madhabahuni, wakitoka hapo ndo wanaoyafanya huko. Wengine saizi wanatumiana message, oya tukutane tukimaliza mkesha twende tukumbatiane tupashe joto. Mpo hapa hapa mnaniangalia. Bando la kucomment kwenye Kwenye ukurasa wa kanisa ujumbe wafikie wengi hamna, ila bando la kuchati ujinga mnalo. Mwingine huko hapa, dhambi yako hujawahi kulala na mwanaume wala mwanamke, ila ulishalala naye na ulishafanya uasherati kwa njia ya message na kwa jicho la kutamani. Yesu alisemaje? Amtazamaye mke wa mwanamke kwa kutamani, tayari amekwisha kulala naye. Kwa nini? Dhambi inaanzia hapa. Ndio maana nimekwambia hii dhambi ni hatari, inaanzia mpaka akili inahusika. Wewe unadhani unaweza kwenda kumtongoza mwanamke akili haijafikiria? Mnanikodolea mimacho kama mijusi. Nyie niangalieni tu ili somo, siku umeanguka ndio utanikumbuka. Yaani utanikumbuka ndio utakapo huyu jamaa alikuwa anaongea kweli eh? Kuna watu mmeharibu kila kitu, wengine mmetengwa mpaka na familia kwa sababu ya hii dhambi. Familia inakukataa kabisa, maisha yako yanakuwa kila kitu direction inapotea. Wengine message mnazo chat ndio ni wachumba, yamkini ni wachumba, ndio wachumba halali. Mzee Obedi anajua kabisa, mwenyekiti wa vijana anajua kabisa sisi ni wachumba, ila message mnazo chati zinaondoa. We mwenyewe ni shahidi, mkisha chati, mmechati ugoro kama vile wanandoa, mkitoka hapo we mwenyewe unasikia huku kama kweli una roho wa Mungu, unasikia huku kumegafilika, kumechafuka. Hata kama utanijibu uongo kweli. Huko kimya kimya kabisa unasema kweli. Kuna mijitu hapa ilikuwa inaimba kwa upako, lakini siku hizi we mwenyewe jikagua, umebaki kopo. Yaani umekufa ingawa unatembea. Yaani hata unikazie macho au ushakufa. Yaani utengeneze tu, rudi kwa Bwana. Haleluya sesi. Yaani sitamani, yaani siku hiyo nitahuzunika sana nikisikia sesi mjamzito, ana hatujala ubwabwa. I say. Christopher, yaani utakuwa umetutia aibu kubwa sana na mzee Obedi. Wajomba tukose kuja kuchukua nini hela za kidevu mbuzi wa. Mtakuwa mmetukosea sana. Tusile ubwabwa. Yaani yeye tu hamjui ilivyo raha kuoa katika mpango wa Mungu. Yaani hamjui tu ilivyo raha. Alafu maisha yananyoka kiurahisi. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. We mwenyewe unajua maneno. Biblia inaniambia hivi, maneno machafu msidanganyike. Wakorinto wa kwanza sura ya 15:33 kama sijakosea. Biblia inasema msidanganyike, maneno machafu huharibu tabia njema. Kuna watu mmeharibikiwa hapa kwa sababu mnavyochati na wachumba zenu sio maneno, sio mnachati maneno ya chumbani. Hebu vua blouse, piga picha tunyonyo, halafu upeleke wapi? Hata posa hujatoa, mjinga wewe. Yaani hata posa wazee wa watu hawajala waliohangaika kumlea huyo binti. Wewe unataka piga picha tunyonyo, pumbavu kabisa. Sikiliza niwaambie, unajua nyie mnafikiri ni kitu serious kimeharibu kanisa. Leo hii kila saa hizi naangalia makanisa yote ya Kipentekoste, ajenda imekuwa uamsho, uamsho. Na uamsho hautokei mpaka saa hizi. Watu wanaomba sasa tunaingia kwenye maombi ya mfungo. Watu wanachati, nitumie tunyonyo, tupicha twa nyonyo. Hapo kuna uamsho, roho anashuka wapi? Anashuka juu ya miti. Yesu unacheka? Hao ndo vijana tulionao. Mimi nataka nikuonje kwanza. Binti mmoja alionjwa, mmoja ya matawi yetu. Si nishawahi kuwasimulia hapa. Alienda akaonjwa. Hapa hapa hii mission yetu. Alivyoonjwa, masikini wa Mungu, binti alikuwa hajawahi kulala na mwanaume. Alivyoonjwa, kijana pale pale akasema mimi Unajua hii dhambi ya zinaa, hii kitu ngoja nikuonyeshe. Samueli wa kwanza sura ya 13, kasome habari za Tamari na Amnoni kaka yake. Hao ni watoto wa mzee Daudi, mfalme Daudi. Baada ya Amnoni kumbaka dada yake, alivyomaliza tu kumbaka, Biblia inasema jamaa akagafilika moyo na hakutaka tena. Yule jamaa alivyolala na yule binti yetu, moja ya makanisa yetu, jamaa akasema mimi sikuoi. Binti alivurugwa na sijui mpaka saa hizi ana hali. Mimi nilitafutwa kwenda kufanya counseling. Sasa nafika pale nakuta mtu jamani anayevua nguo, huyo ni wa counseling. Hiyo ni kesi ya psychiatric, tatizo la akili, anahitaji kunywa dawa za kutuliza ubongo, sleep ukae sawa, operate properly. Kwa niliwashauri waende waanze kliniki Temeke. Wewe unacheka cheka ngenge ngenge, ngoja ngoja waje wakuonje, alafu uone sketi utakuwa unaivaa kichwani na uone aibu mbele ya moja ya tawi letu hapa hapa Dar es Salaam. Na hayo mambo yametokea mwaka jana, sio vitu vya mwaka juzi, sio miaka gani. Sio mnaniona ninachosema? Mabinti jitunze, epukeni. Mnaona hawa wakaka wamekaa hapa na wengine ambao hawapo. Mwanangu mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Misali hiyo ni Misali 10:1 eh? Au ni ngapi? 10:1. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye dhambi akikushawishi kataa, usikubali. Na wewe wa kiume vivyo hivyo. Siku hizi tuna mabinti wanatongoza wanaume. Mimi mwenyewe ni shahidi wa hilo, nishawahi kutongozwa. Ndo nimetoka kuokoka tu. Tena alikuwa binti wa mzee wa kanisa, sio hapa Kasfeta kule, alikuwa si banana kule kwao, ilikuwa banana yule binti. Vandi anamjua, angekuwepo Ingrid Vandi hapa angewaambia. Vandi anaijua hiyo, maana niliogopa, nimeokoka, ndo niko ni fire. Namtafuta Bwana na nguvu zake. Binti ambaye nilikuwa nimkuta Kasfeta, ndo amenikaribisha pale Kasfeta Juhudi. I say, nalikumbuka jina lake, siwezi kulitaja hapa, anaweza binti ananifaa hata aibu. Niliogopa wakati upako, unajua Nikasema huyu binti vipi? Nikamshirikisha ingi, vipi haya mambo mzee, tena na kanisani hapo tena kutongozana. Kwa naelewa ninachokisema, sio kwamba naongea vitu nazalia. Sio tu huyo mwingine alikuwa yeye ni Mkatoliki na akaja akanitongoza nikiwa form 4. Kwa sababu nilikuwa nafanya vizuri sana darasani masomo ya sanaa. Binti nikafukuza kaa pepo, toka pepo. Hasa mtu unanikemea mimi pepo, unachofanya ni nini? Kwa wewe unaona tumefika hapo, unafikiri tumeanza leo. Tushatongozwa tukashinda hiyo mitihani, haleluya. Lakini hii bado haitoshi, kwa sababu bado sijafika mbinguni, nahitaji kukaza zaidi. Kwa sababu naweza nilikataa kule, nikaja nikakutana huko mbele na vyombo, nikalegeza imani ikala kwangu. Kuna watu wamekosa mbingu dakika za jioni uzee. Wanasema ng'ombe hazeeki maini, miaka 70 tuvizee vihuni. Kinakosa mbingu miaka 70, kiko miaka 70 kinavizia mabinti wa watu. Ushindwe kabisa kwa jina la Yesu. Ushindwe kwa jina la Yesu, ewe mzee unayenitazama kwa huko mtandaoni. Maana jua hapa hamna wazee hapa waliokaa hapa. Kuna vizee, maana ujue unajua hata wahuni wanazeeka. Hata vijana wapumbavu wanazeeka, ndo hao wazee wajinga wajinga tunawapata. Unakuta kizee cha miaka 80 unasikia kimekamatwa na binti wa miaka 14, unajua huyu mzee vipi? Huyu alikuwa kijana mjinga, amezeeka. Unashangaa nini? Kwa hata wewe hapo ukienda kwa mjinga mjinga utazeeka hivyo, utakuwa mzee mjinga baadaye. Ndio nyinyi mnaosema uzee mwisho Chalinze, na saa hizi wameongeza mwisho Gairo. Yaani wanazidi kurudi nyuma. Mzee wajinga kweli hao. Na ukishaona anaongea hivyo mzee, kama ni mzee wako ujue hapo umeshakula hasara. Anakuambia eti uzee mwisho Gairo.
Yaani hapo tayari unaishi na muhuni aliyezeeka. Bwana tusaidie sana. Mungu atuhurumie sana. Wapendwa, kizazi hiki tutajiponya na jehanamu kwa kuamua kukimbia hii dhambi ya zinaa. Tukiikimbia imemeza watu wakubwa sana. Daudi mwenyewe ilitaka kummeza, kachukua mke wa Urio akafarakana na Bwana, akaenda kuonywa na nabii Nathan. Mungu saidia, alitubu. Ndio ile Zaburi ya 51:1. Jamaa anatubu, aliomba sala ya toba, akatubu, akarudi na akamaliza akiwa rafiki wa Mungu. Hii imekula watu. Kwa usije ukafikiri masiala, hii imekula hadi wafalme. Kuna marais wamepigana, wanauana, viongozi wa nchi wanagombania wanawake. Kuna watu tu unaona wana bifu, nafikiri labda kwa sio ya siasa, kumbe sio siasa. Mda unaona bifu labda la kina nani, watu wa Chadema na ACT na CCM, unaona wana bato kina Mbowe kina nani, kumbe muda mwingine hatuwezi jua, kumbe wanagombania kama mama fulani. Wewe unafikiri ni siasa, kumbe walikutana sehemu. Mungu atuhurumie sana kizazi hiki. Natamani uliyeisikia injili hii ukae utafakari kama nabii Mfalme Daudi alivyolisikia neno la nabii Nathan, akageuka siku ile kwa moyo wa toba. Ugeuke usiku wa leo, uache njia hizo mbaya, hatima yako ukamilishe na Bwana. Maana Mfalme Daudi alipotubu siku ile, alipoachana na yale mambo, Mungu alimrudia na amemaliza akiwa, Biblia yenyewe inasema Daudi alikuwa ni rafiki wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Kwa ambaye hujaingia huko, kimbia kama Yusufu. Kimbia hata kama aje na pesa kiasi gani, kimbia. Aje na uzuri kiasi gani, kimbia. Na Mungu atakusaidia na atakupa ndoa nzuri na watoto wazuri na huduma nzuri, na utamaliza vizuri na Mungu. Na Mungu akubariki. Simama kwa miguu yako. Simameni, we mnasinzia eh? Najua hili ilikuwa ni viazi vitamu pasipokuwa na juisi. Kuvila kuna muda vinakaba koo. Na hii ndiyo injili iponyayo na ndiyo italeta uamsho kwenye kanisa. Amen. Yaani lazima tuambizane ukweli. Tukiyaficha ficha hapa ndugu yangu, yanatukaba huko pembeni. Kwa haya niliyoyasema, kama unajua mimi ni mhanga wa hizi tabia na nimejaribu kuacha, nimeshindwa, tutaomba na wewe. Baada ya hapo, tafuta mtu unayemwamini, tafuta mtumishi ambaye nenda kamwambie, au atakushauri, atakupa counseling, lakini pia atakuwa anakuombea kibinafsi. Amen. Usione aibu. Hiyo aibu unayoificha ndio itakuja kukumbuka, utatamani, Mungu, hali zingepasuka, nijifiche. Yani hapo ushakamatika mwanangu, ka kitambi kameota, ushapima mwanangu, ukimwi upo. Sasa nitafanya. Yani hivyo yanayotendeka gizani, Biblia imesema kuna wakati itafika yatawekwa nuruni. Yaani ipo siku yatawekwa nuruni, my friend. Praise, naomba mje. Mmenisusia? Mpiga kinanda yuko wapi? Nilijua tu kwa hili gombo lazima mkimbie hata vyombo. Sasa niombe hivi, kwa kuwa hampo, naomba wote huku huku, nitaimba mwenyewe. Kaeni huku. Labda wewe njoo wa kinanda tu ndo nakuruhusu. Wengine wote kaeni huku. Maana huenda tunakaa uje utupigie ngoma, kumbe mwenzetu pancha unataka tunafarijiana nini? Kama ushapasuka wewe njoo tengeneza na Mungu, lakini pia kama hutaki basi utakao kutana nao mbele ya safari usije ukalaumu Mungu. Kwa Mungu, mbona hukuniambia mapema? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
Kama siyo wewe ningekuwa wapi?